Shabiki wa Simba, Yanga?
Mi Yanga, mwananchi.
Mwananchi, kijani na njano.
Ya kama kawaida.
Uko sure tukikata ngozi yako tunapata damu ya kijani?
Kama kawaida utaipata.
Tunasemaga damu ni nyekundu.
Hapana, nyekundu lakini tunaamini ni kijani kwa sababu tunashangilia hizi timu mbili, ila mi mwananchi, kwa hiyo damu itakuwa ya kijani.
Kabisa. Mwananchi, hebu tuambie kwanza kikosi chako cha msimu huu. Kuna namna ambavyo kimekufurahisha kwa namna moja ama nyingine ama kinakupa ugumu?
Yaani mimi nawaambiaga wenzangu tukiongea kimpira, mimi nilikuwa sina imani sana na kikosi changu. Of course sio kikosi, kikosi kipo vizuri, lakini ile spirit ya upambanaji ya wachezaji wangu tokea mwanzo, tangia mechi za awali kabisa ilikuwa sio nzuri sana. Yaani unaona kabisa upambanaji sio kama ule msimu uliopita, wachezaji wanacheza bila kujitoa, umeona. Nadhani kwa mabadiliko ya kocha kuna kitu kinaweza kikafanyika, umeona, kwa sababu wachezaji walikuwa washafikia hatua fulani ya mafanikio kiasi kwamba nadhani wamezoea ile hali, wameshaanza kuchukulia kimazoea kwamba wao ndio kila kitu. Sasa kuna timu zimejipanga msimu huu, umeona, zipo nyingi, zimesajili nini. Kwa sasa inatakiwa nguvu ya ziada na hali mpya. Wachezaji wanajiachia sana siku hizi, klabu wanaonekana akina Aziz Ki, umeona, wanaonekana viwango vimeshuka kwa sababu pia wanaachiwa kwenye maklabu, wana uhuru umezidi, wakina Aziz Ki tunaona kwenye mitandao wakiwa wanatumia mashisha manini, vitu kama vile kwa mchezaji sio vizuri, umeona.
Viwango vimeshuka. Unasema kuna maisha nje ya mpira?
Kuna maisha nje ya mpira, lakini inatakiwa sasa lifestyle ya uchezaji usipotee, umeona. Vitu kama shisha sidhani kama ni vina afya kwa mchezaji. Wale ni professionals, hawataki kutumia vitu kama vile, umeona. Wamejiachia, afu wengine washajiona mastaa kwenye kikosi chetu, kina Aziz Ki, umeona, na bado wanapewa nafasi.
Na nani hao?
Kwa hiyo wapewe nafasi watu wengine kama akina Chama. Chama akiingia tunaona kikosi kinabadilika, umeona. Kwa hiyo saizi hasa kwa mechi hii inayokuja, refa nani kocha wetu anatakiwa afanye mabadiliko na wachezaji wapewe hali ya yani wapewe hamasa kwamba wanatakiwa wajitoe sana kwa timu kama ile, kwa sababu mechi ya kwanza tushapoteza, umeona. Kwa kule tunatakiwa tutoe hata sare au tushinde kabisa.
Kwenye mechi ya kesho nazungumzia.
Kesho hiyo MC Alger, wale sio wabaya, wale wazuri. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie nguvu ya ziada ili kuwashinda, umeona. Yeah.
Natamani kuona labda kwenye kikosi ambacho kitacheza kesho dhidi ya MC Alger kule Algeria. Pengine mnategemea kuona mabadiliko kutoka kikosi ambacho mlicheza nacho dhidi ya Al Hilal.
Japokuwa nasikia kuna wachezaji wapo sabu, kama huyu Boka ambaye of course tunawategemea Boka na Mzize, waliokuwepo sio wabaya sana, lakini nadhani wakijituma nao wanaweza wakaleta matokeo. Umeona mchezaji kama Musonda akipewa nafasi, kwa sababu Dube ameshapewa sana nafasi, lakini kidogo naona confidence yake iko chini. Kwa hiyo akipewa Musonda nafasi inaweza ikaleta pia matumaini kwenye kikosi chetu hiyo kesho, umeona. Kwa hiyo mimi nadhani tukijipanga vizuri kwa mechi ya kesho tunaweza tukashinda, kwa sababu kule ile ni engo nyingine kabisa, lakini kwa hapa nyumbani kuna mambo mengi, umeona.
Boka amerejea, tunafahamu alikosekana baadhi ya mechi, lakini mchezo dhidi ya Al Hilal pia alikosekana. Amesafiri na kikosi ambacho kimeenda Algeria. Pengine inawapa matumaini wananchi kuamini kwamba
Sasa yule ametoka majeruhi. Unajua mtu akitoka majeruhi anakuwa kwanza confidence yake iko chini, umeona. Kwa hiyo na sijajua fitness yake. So unajua mtu akiwa na majeruhi hata mazoezi hafanyi sawa na wenzake. Kwa hiyo sina uhakika kama atapata nafasi, ila akipata nafasi itakuwa nzuri kwa sababu ni mchezaji mzuri na ni mtu ambaye of course ana uwezo wa kushuka na kupanda. Mtu Boka, si ndio? Boka ana uwezo wa kupanda, anaweza akakimbiza mashambulizi na kurudi nyuma kuzuia. Kwa hiyo tukipata mtu kama yule kesho itakuwa faida kwetu.
mfano nikikwambia sasa nipangie kikosi chako ambacho natamani kesho uone kimeanza, utaanzaje?
Na Diarra kama kawa, namba 2 nitampa Yao, namba 3 sasa pale Boka, lakini sasa sina uhakika na fitness yake. Kwa hiyo labda huyu dogo huyu nani Kibabage, umeona, Mwamnyeto na Mwamnyeto hapana. Nani huyu?
Nataka kapteni ndugu yangu.
Baka na Jobu nitaweka kati. Namba 6 kama Aucho yupo fiti fresh, umeona. Umeona. Okay, na tukienda wale wengine wakina Aziz Ki, safu ya ushambuliaji kule mbele kama Aziz Ki Pacome, ila Aziz Ki akizingua kesho itabidi Na Chama apewe nafasi mapema kwa sababu kocha ana tabia ya kumchelewesha Chama. Kwa hiyo namba 9 akae Msonda, umeona, na watu wengine wakina Max namba 7 kama kawaida. Umeona.
Hebu ombi lenu labda kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuelekea mchezo wa hapo kesho, nini kama mashabiki?
Sisi mashabiki tunaomba hawa waliokuwepo, ujue huyu kocha ni mpya na inaonekana kuna baadhi ya wachezaji wazuri zaidi bado hajawafahamu. Kwa hiyo sasa mimi nashauri wale waliokuwepo wale washirikiane na kocha kuwaambia, kuwapa kwa uzoefu waliokuwa nao, umeona kwamba mchezaji huyu ana uzuri huu, kwa wakati huu anaweza akatusaidia, kuliko kocha anakuja kwa sababu tu ameangalia siku mbili za mazoezi anatokea mtu kama labda Nkane. Nkane kwa kweli hapana, ni mchezaji mzuri, sio kwamba ni nani, lakini kwa mechi kama hizo unaweza ukapata surprise ya vitu kama hivyo, kwa sababu kocha anakuwa hawajui, yeye anaangalia mazoezi, ameona labda huyu hapa gari limewaka kwenye mazoezi, anampanga kwa mechi ya muhimu kama kesho, anatakiwa atuangalizie, atuwekee wachezaji ambao wana nani. Alafu kuna siku hizi naona kuna tabia ya yeye kuwatoa wachezaji wa muhimu kama na Maxi, anamtoa sana yule Maxi. Ni mtu ambaye hata kama asipofunga au asipofanyaje anakaba sana, anaenda anarudi. Kwa hiyo yule ana umuhimu sana kwa mechi kama ya kesho kuliko ile, kwa sababu kuna hizi mechi mbili amemtoa katikati ya mchezo. Umeona, unaona amtoa anamweka mtu kama labda mshambuliaji katikati, kuna baki hamna wakabaji. Timu inatakiwa ibalance kote kote. Umeona?
Wananchi pengine mmemisi kumwona Faridi Malik Musa.
Yeah, ni mchezaji mzuri lakini sasa ujue amekaa benchi sana. Yani hicho benchi, kukaa benchi ni sio kitu kidogo, inampotezea mtu fitness yake. Umeona? Kwa hiyo anatakiwa aangalie wachezaji ambao wamepata nafasi hivi karibuni, ile confidence wanayo, umeona, wanaweza wakafanya kitu hiyo kesho.